Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji na wanafunzi wangu bora katika Nadua Online TV, leo nawakaribisheni na naenda kuwafundisheni njia ambayo ukiweza kuitumia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala itakusaidia kuzima kesi ya aina yoyote. Endapo mtu amekushtaki ama amekudhulumu, sawa sawa, kwa makosa mbalimbali ambayo wewe unaona amekuonea, au la, inawezekana ulifanya kwa bahati mbaya ama namna nyingine yoyote ile ambayo wewe unahisi ni hilo kosa tayari umeshalifanya na ile kesi hauhitaji iendelee. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tuendelee katika mafundisho. Kwanza tafuta yai la kuku wa kienyeji. Nikizungumza yai la kuku wa kienyeji, nazungumza yai lile ndani lina kiini cha njano. So sawa, Kama kiini chake ndani ni cha njano, basi hilo ndio yai linaweza likakusaidia kwa uwezo wake Allah. Sasa ukishalipata hilo yai, wewe tafuta nyayo ya yule mtu ambaye unafanya naye kesi ama amekushtaki, iwe mashtaka liko mahakamani au shtaka lipo kwa mwenyekiti, shtaka liwe sehemu yoyote, tafuta nyayo ya yule mtu unayeshitaka aliyekushtaki. Kisha utapoipata ile nyayo utachukua vizuri kabisa, so sawa, utachukua kidogo tu, lakini usichukue kwa kutumia mkono wako, chukua tu kidogo, alafu wakati unatengeneza ile dawa yako unaweza kuvaa kitu kama mfuko, ili mradi usiiguse pale. Baada ya kuchukua hiyo nyayo, nenda akachukua ile yai lako likate vizuri, yani litoboe kidogo tu, ile nyayo kaiwekee mule ndani, lile nyayo kaliekee mule ndani, yani dondeshea kidogo. Hakikisha nyayo hiyo umeichukua bila mwenyewe kukujua au bila mwenyewe kukuona. Kwa hiyo utajua wewe mwenyewe unafanyaje na utatendaje ili mradi uweze kupata. Baada ya hapo, utapolitoboa lile yai lako, so sawa, hakikisha kisimwagike kitu chochote kutoka katika lile yai. Usimwage yale maji yake, wala usimwage hicho kiini, wala usipoteze hata kile kipande ulichokikata. Kuwa makini sana. Ukishavipata vitu vyako hivyo vyote, sawa sawa, ukishavipata vitu vyako hivyo vyote, unakuja sasa kutafuta kitu ambacho utaweza kufunga na kile kipande chako kiweza kirudishie kidogo. Kama utapata bigiji, utapata kigundi, utapata kimta, utapata kitu chako chochote kama mfuko nini, rudishia pale uweze ukafunge vizuri, alafu beba lile yai lako mpaka sehemu ya maji ya bwawa. Yale maji hayatembei, yale maji hayaporomoki huko kwenye milima. Maana kuna sehemu unakuta watu bwawa lao maji yanaporomoka kule milima. Kama maji yatakuwa yanaporomoka, lakini pale yatakuwa yanapofikia yawe yenye utulivu. So sawa, sehemu ambayo atakayofikia yale maji yako yawe sehemu yenye utulivu. Baada ya hapo, wewe utachotakiwa uende ukalifukie lile yai lako au uliweke, lakini uweke kwa utulivu. Weka, yani kila kitu we must to do at the very silent and be careful. Kuwa mpole, yani kwa utulivu na kwa adabu kubwa. So sawa, unaenda step to step, unaweka pale chapo, unapoweka sasa ndipo utatakiwa useme kwamba haya maji miaka yote hapa yametulia, haya maji miaka yote hayaendi huku hayasembi hivi wala hayana fujo. Sasa mimi leo nimekuja kumweka huyu fulani fulani, ndio unamtaja yule ambaye unaishtakiana naye, unasema nimemweka hapa, nataka hatulie, nataka hapa sihangaike kwenda huku sijui kwenda kule, nimemweka hapa mradi nataka unasemaje? Yani unataka kwa mfano kama kesi yako hii amenishtaki, kama jambo langu hili amenifanyia hivi, kama hivi amefanya hivi, amefanya vile, basi kuanzia leo naomba hii kesi iishe, asiwe na mawazo tena kwenda kunishtaki. Kama ana mawazo ya kuendelea na kwenda kesi kwenda mbele kwenda wapi, basi kuanzia leo tuwe kama mamoja, tutulie, tuwe watulivu, basi tusaidiane kama Amaji anakusaidia watu hapa kijijini, na mambo mengine. Ukirudi ukishafanya hivyo, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeshafuta hiyo kesi, itatulia, utashangaa tu huko na huko. Hii njia kuna mtu alishawahi kumsaidia mtu mwenye kesi kubwa sana ya miaka tena 30. Sitaki niseme hiyo ni kesi aina gani, lakini mambo ya huko na kule, lakini watu walikuwa kijiji kimoja, mmoja alifanya mtihani kwenye familia moja, basi kesi itakapokuwa kubwa, jamaa yule kabla hajawahi kwenda kwenye vyombo vya dola na huku na hivi, basi akachukua, kaelekezwa na wazee, akaambia fanya hivi fanya hivi, basi mwongozo wake Allah, mambo yale yakaenda kuwa mazuri. Ndugu zangu, niwakaribisheni katika vipindi mbalimbali tulivyovifundisha vilivyopita, lakini hata kwa vile ambavyo bado tunaendelea kufundisha tuzidi kuvisubiria. Lakini utakuwa mtu wa maana sana kama utakuwa kwenye miongoni mwa familia ya Mwalimu Libuka, yani kuwa katika miongoni mwa subscribe ya Nadua Online TV, lakini kuwa na bidii ya kuviangalia hivi vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii pendwa, chaneli ambao nafundisha katika njia nzuri isiyokuwa na migogoro mingi. Lakini hata kwa wewe ambao unataka kujiongezea elimu, sasa vitabu vyangu unaweza kuvipata kwa ofa maalum, vitabu 8 kwa 100,000 tu, ama kitabu kimoja sasa unaweza ukavipata kwa 20,000. Nikutakieni masomo mema na masomo mengine mbalimbali yanakuja kwa uwezo wake Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.